Sisi tumeandaa community dialogue kwa sababu tumeona kuna uhitaji wa jamii yetu kuanza kuzungumzia masuala ya afya ya akili. Ndio maana tumeiandaa hii mjadala, kuwe na madaktari kwa ajili ya ufafanuzi zaidi wa kitaalam na viongozi mbalimbali wa dini, na pia kuna wazazi ambao watoto wao wamepitia changamoto hizi, kwa nao wanatoa ufafanuzi jinsi gani ya kuweza kukabili hii hali. Huu mdahalo uko wazi kwa jamii yote, kwa watu mbalimbali, haijalenga mtu specific. Tumeweka hivyo wazazi, kuna vijana, wanafunzi wa sekondari hadi vyuo vikuu, kwa tuliweka tu open kwa kila mtu. Sawa. Sisi asasi yetu lengo letu kuu ni kujenga uelewa, ku raise awareness kwa masuala ya sonona ambayo ni depression. Kwa hiyo tulizindua campaign ya kuelimisha jamii Disemba, na tangia mwaka jana Disemba tarehe 30 mpaka leo hii tumekuwa tukizunguka na kufanya tafiti na pia kukutana na watu mbalimbali ambao wana tatizo kama hili. Na wengi kila tunapoenda ile stigma, yani kwamba kwa sababu hatuliongelei hili swala, watu wengi wamekuwa wakipata shida, hawajui wapi pa kwenda kupata msaada. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuweza kukusanya watu mbalimbali ili tuweze kuzungumzia na hata pia mtu aweze kufahamu wapi anaweza akapata msaada pendapo akakutana na mtu mwenye tatizo kama hili.
Leo niko hapa kwa sababu ya kujifunza mambo ya ugonjwa wa sonona ambaye unazungumzia kuathirika kiakili. Mimi nimeathirika kwenye ubazi wa kindoa. Kwa kweli nilikuwa mwanandoa, lakini kidogo nilikwazwa na mume wangu ambaye tumebahatika kupata watoto wawili. Sasa kile kitu kwa kweli kiliniumiza, kikanisababisha na mimi kuwa kama muathirika. Nilikuwa nikikaa peke yangu na sina raha. Lakini kujiona vile nikajihisi nina tatizo, nilikuwa nimefunguka. Kwa hivyo nilivyofunguka nikaweza kusaidiwa na watu, nikasogezwa niwe mwanaharakati ili kwa ajili ya kujifunza, nijijue. Nilikuwa nalia mara kwa mara. Alafu nafikiria matendo niliyofanyiwa. Alafu nilikuwa nikiwaza na watoto wangu sana, kwa sababu na watoto, kuzingatia na mtoto pia mbovu. Kwa vile nilivyotendewa nilikuwa nafikiria nitaishi nao vipi wale watoto. Kwa hiyo kile kitu kikanisababisha niwe nakaa peke yangu. Time nyingine nilikuwa naweza kuwaita mpaka wanangu nazungumza nao, ambapo vitu ambavyo wao haviwahusu. Ina maana naona wapelekea kuwa na ugonjwa wa sonona, yani wa kuathirika kiakili.
Naitwa Saidi Kuganda, ni daktari bingwa wa afya ya akili na maradhi ya akili. Natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili na ni mjumbe wa chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania kinaitwa MEHATA. Sonona ni nini? Sonona ni maradhi ya nafsi, maradhi ya kiakili yanayohusiana na hisia zaidi. Kwa hiyo kuna hisia moja katika hisia tulizokuwa nazo za kawaida kabisa zinaitwa huzuni. Kama vile mtu anapokuwa na hasira, furaha na kila kitu. Kwa hiyo kuna hisia inaitwa huzuni. Huzuni ikiwa imezidi sana inaleta maradhi. Kwa hiyo maradhi yale ya huzuni yanaitwa sonona. Kwa hiyo sonona ni katika maradhi ya kiakili, ya kinafsi ambayo mtu huwa ana dalili kadhaa, na dalili kubwa yake ni hiyo hali ya huzuni au unyonge kupita kiasi. Uzuri ni kwamba ugonjwa huu unatibika na wengi wanapona na wengi wanaokolewa katika hiyo hali ya kutaka kujiua, maana hiyo ndio dalili mbaya kuliko zote, kuondoa uhai wa mgonjwa. Lakini ukiwahi mapema hospitali wanakutibia mapema, tena hata bila dawa. Ukichelewa utatibiwa, lakini kwa dawa. Wengine wanasema ni maradhi ambayo hauponi. Hamna ukweli kwamba maradhi haya hauponi, isipokuwa huenda wengine yakawa ni maradhi kama vile dalili tu inapunguzwa, lakini hali yako inatakiwa ikae kwenye dawa kwa muda mrefu. Kwa mfano wale ambao nilisema mwanzoni, sababu mojawapo inawezekana ni kurithi. Kama kwenye ukoo wenu nyinyi kuna watu ambao wana hiyo hitilafu kwenye kemikali za brain, manake kitu kidogo tu unaingia kwenye depression, kitu kidogo unaingia kwenye depression. Sasa wale Unaweza ukasema umempa dawa leo, mwezi ujao akapata msiba akarudi tena kwenye ugonjwa. Mkasema oh, mbona huyu haponi, dawa zimsaidie, lakini ana hitilafu ambayo kimsingi ameirithi pia na inamsumbua. Ile genetics ndio inayomsumbua zaidi kuliko environment.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.